Yes, time ya kupeana zile taarifa za kimichezo mtu wangu, na kama huja subscribe channel hii bana, utakuwa unapitwa na taarifa nyingi sana. Cha kufanya gusa tu neno subscribe, alafu kaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hizo. Sisi tunadili na masuala ya michezo tu. Kisha subscribe channel hii, kila taarifa ya michezo ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Hivyo tuko hapa kwa ajili ya kukupa zile update zote, hususan masuala ya kimichezo, na kuomba gusa tu neno subscribe. Kisha subscribe channel hii utakuwa umejiunga na maelfu ya Watanzania ambao wanafuatilia channel hii, na kila taarifa ambayo tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo, kwa sababu tu utakuwa umeshagusa neno subscribe. Ukiwasha tu data, basi notification ya channel yako itakujia moja kwa moja katika simu yako ya mkononi, na wewe utakuwa wa kwanza kuipata taarifa hiyo. Hivyo subscribe kwa sasa ili uwe mwanafamilia wa channel hii. E bana, leo nimekuletea taarifa hii hapa. MOFOSE, mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya Simba namba 9 ambaye Simba wamemsajili kuchukua nafasi ya Steven Desse Mukwala ambaye ameondoka ndani ya klabu hiyo. Mambo Simba wanafuatilia hivi sasa ni vibali vyake, na vikisha kamilika basi ataanza kuitumikia klabu ya Simba moja kwa moja kama mshambuliaji mpya namba 9 ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Steven Desse Mukwala. MOFOSE moja kati ya washambuliaji ambao walikuwa naunda kikosi cha ASEC Mimosas kipindi kile ilikuwa ni timu ya dhahabu, kikosi cha dhahabu cha ASEC Mimosas, akiwepo Pacome, akiwepo Aziz Ki, akiwepo Trabitra, Ibrahim Imoro, yote hiyo kikosi hicho basi MOFOSE alikuwa miongoni mwa wachezaji ambao wanaunda kikosi hicho cha ASEC Mimosas. Amepita pia Marumo Gallants ya Afrika Kusini baada ya Simba kumsajili. Basi hii ndo mashine ambayo Simba wameshamalizana kila kitu, kilichosubiriwa tu ni vibali vikamilike na Simba kuanza kumtumia MOFOSE mshambuliaji mpya ndani ya klabu ya Simba. Huyu ndiye alikuwa akipokea pasi kutoka kwa Aziz Ki, kutoka kwa Pacome, kutoka kwa Yao Yao Kouassi, kutoka kwa Ibrahim Imoro, yeye anaweka kambani. Hivyo hii ndo mashine kweli kweli, na Pacome anamfahamu vizuri kabisa MOFOSE kwamba ni mshambuliaji wa aina gani. Basi Simba umepata mashine kweli kweli ambayo itakuja kuiongoza safu ya ushambuliaji ya klabu ya Simba hivi sasa. Baada ya Steve Desse Mukwala kuondoka, Simba wamesalia na Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah katika eneo la ushambuliaji namba 9. Hivyo MOFOSE ni ingizo jipya katika mshambuliaji wa kati ambaye atazamiwa kuleta makubwa ndani ya klabu hiyo. Muda wowote mambo yakikamilika, basi MOFOSE atakuwa mshambuliaji mpya wa klabu ya Simba. Ili usipitwe na taarifa hizi za kufanya, gusa tu neno subscribe, alafu kamkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. Leo tulikuwa na taarifa hii hapa, MOFOSE atakuja kuwafurahisha Simba na kuwafuta machozi katika dirisha hii, katika kikosi hicho cha wekundu wa Msimbazi Simba. Simba mpaka sasa wanapata wakati mgumu jinsi ya kuweka mipira kambani. Kuhusu Selemani Mwalimu pamoja na Jonathan Sowah bado hawajaonyesha ufanisi mkubwa katika eneo la ushambuliaji. Hivyo MOFOSE anatazamiwa kuleta mapinduzi makubwa ndani ya klabu ya Simba. Hii ndio taarifa ambayo Timuna anakuletea hii leo kwamba MOFOSE anakwenda kuleta furaha mpya ndani ya klabu ya Simba ambaye ni usajili mpya ambao muda wowote kuanzia hivi sasa atakuwa mchezaji wa klabu ya Simba. Kilichobaki tu ni makubaliano binafsi pamoja na hati zake na vibali Simba wanashughulikia, na muda wowote basi atatambulishwa kama mchezaji mpya Ndani ya klabu ya Simba. MOFOSE mwenye umri wa miaka 27, moja kati ya washambuliaji ambao kama nilivyokuambia walikuwa naunda kile kikosi cha dhahabu ama ile timu ya dhahabu ya ASEC Mimosas, akiwepo na Pacome Yao Kouassi, akiwepo Ibrahim Imoro, Aziz Ki, Trabita, Anthony Trabita. Bana, hicho ndio kikosi ambacho Mwivory Coast huyu MOFOSE ndiye ambaye alikuwa anakiunda kikosi hicho cha ASEC Mimosas. E bana, sisi kwa sasa tunadili na masuala ya michezo tu. Hii ndio chaneli yako ya habari za michezo ambayo inakupatia update zote kila siku. Hivyo cha kufanya ni kugusa tu neno subscribe, alafu unakaa mkao wa kula kila taarifa ambayo sisi tutadondosha humu ndani, basi wewe utakuwa wa kwanza kuzipata taarifa hizo. MOFOSE striker mpya ndani ya klabu ya Simba ambaye anakuja kuchukua nafasi ya Steven Desse Mukwala, na muda wowote kutoka hivi sasa atatambulishwa na kuwa mchezaji mpya wa klabu ya Simba endapo vibali vyake vitakamilika kwa wakati. Visipokamilika kwa wakati, basi ataingia dirisha kubwa la usajili mwezi wa saba baada tu ya msimu huu kumalizika. Ni hao tu mtu wangu, ukishatazama video hii usisahau kusubscribe ili uwe wa kwanza kuzipata zile taarifa zetu zote, hususani maswala ya kimichezo. Sisi kwa sasa tunadili na maswala ya kimichezo tu. Hii ndio channel ya habari za michezo tu ambaye inakufanya wewe Mtanzania na mpenda michezo uweze kuzipata zile taarifa zetu zote za kimichezo ambazo zinajili hapa nchini na nje ya mipaka ya Tanzania. Leo tulikuletea taarifa hii hapa, MOFOSE new striker ndani ya viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, anytime atatambulishwa kama mchezaji mpya wa mnyama.